Sasa nipo na mmea hapa ambao unajulikana kwa jina la muosha fedha. Ni mmea ambao umekuwa maarufu katika maeneo mengi katika bara letu la Afrika. Sasa leo nimeona niwaletee faida kadhaa, faida za majani ya huu mmea na faida pia za mbegu za huu mmea wa muosha fedha. Tuanze na majani ya huu mmea wa muosha fedha kama huu mti mnavyoona. Kazi ya kwanza ya huu mmea wa muosha fedha ni kwenye biashara. Ukitumia majani haya ya mmea huu wa muosha fedha, kama mtu anafanya biashara inamstawisha kwenye biashara zake. Na pia kama mtu ana manuksi nuksi kwenye mwili, ukitumia mmea huu wa muosha fedha kukoga, inaondoa nuksi, balaa na mikosi kwenye miili ya mtu. Na pia faida nyingine ya mmea huu wa muosha fedha ni kwa jinsia, kwa watu ambao wana shida ya kumtuliza. Kama mtu yuko kwenye ndoa, ndoa yake haijatulia, unaweza kutumia majani ya muosha fedha kumtuliza mke, au unaweza kutumia majani ya muosha fedha kumtuliza mume kama hajatulia. Na pia majani haya haya ya muosha fedha pia yanatumika kwa ajili ya kuleta mvuto kwenye mwili. Kama mtu mwili wako unakosa nuru, mwangaza, mvuto, tumia majani ya muosha fedha kukoga, hali yako itakaa sawa. Na faida nyingine pia za mbegu za muosha fedha. Mbegu za muosha fedha pia zina faida kubwa zaidi kushinda hata majani ya muosha fedha, kwa sababu mbegu za muosha fedha kama mtu amefungua biashara yake ya duka, biashara haiendi, atumie kuchoma mbegu za muosha fedha, wateja wengi watakuja. Lakini pia kama mtu labda kama imagine wewe ni mzazi, watoto wako wamekusahau, hawakutunzi, tumia kuwaita kwa mbegu hizi za muosha fedha, watarejea kukutunza haraka. Lakini pia faida nyingine za hizi mbegu za muosha fedha, ukitumia kunuia kumuita mwenza wako kama amekukimbia, amekuachia familia, tumia kuchoma huku ukitaja jina lake ukiwa umevaa suti yako ya asili. Hizi mbegu za muosha fedha zinarejesha mahusiano na zinafanya watu wafanye biashara vizuri, au inaleta mvuto wa wateja katika biashara, hasa sehemu zenye maduka na kadhalika. Nadhani naomba muendelee kushare video zangu, muendelee pia kusubscribe, kwa sababu mnavyoshare video hizi kwenye channel yangu ya Ibunji TV, mnakuwa mnakutana na masomo yangu mara kwa mara pindi ninapo yatoa. Nashukuruni.